Naam, umbo lake na umri wake unadhihirisha kitu, lakini pia kuna siri kubwa sana nyuma ya maisha yake. Kuna siri kubwa sana kumuhusu. Kuna siri kubwa sana ambayo watu wengi hawaifahamu. Je, ni siri gani hiyo? Na ni nani huyu? Na umbo lake na umri wake unadhihirisha nini? Nikwambie tu, mimi ni Shaban 2001.21 ambaye nimekuandalia makala hii kumuhusu mwanadada mrembo na mwigizaji na star wa Bongo Movie. Kwa hiyo nikukumbushe tu kusubscribe kama wewe ndo kwanza unaitazama chaneli yetu, lakini pia nikukumbushe mwisho kabisa wa video hii usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare, maana hivyo ndivyo ambavyo vinatupa nguvu sisi ya kuendelea kukuhabarisha zaidi hapa ndani ya Tuzo Light TV. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Nikwambie tu twende sawa. Jina lake sio geni sana katika masikio yetu, lakini pia sura yake sio ngeni sana katika macho yetu, lakini pia stori zake inawezekana ndizo ambazo zinagonga vichwa vya habari kwa sasa kwa Tanzania. Huyu si mwingine ni Kajala Masanja. Kwa majina kamili anaitwa Winifrida Kajala Masanja. Amezaliwa tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 1983 na ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wawili ambapo wazazi wao ni maaskari. Hapa nikimaanisha baba yake na mama yake, na Kajala ni maaskari, ama tunaweza sema kwamba taaluma yao ilikuwa ni uaskari ama ni upolisi. Na katika utoto wake ameishi maeneo ya Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Katika moja ya mahojiano ambapo Kajala Masanja alifanya na waandishi mbalimbali wa habari, alithibitisha kwamba katika utoto wake alikuwa anapenda sana kuwa sister. Yaani katika kitu alichokuwa anakipenda ni kuwa sister. Na alishawahi kwenda kupelekwa kusoma katika shule ya sekondari ya masista huko mjini Songea. Lakini tunasema ya kwamba kilichoandikwa kuhusiana na maisha yako hauwezi ukakibadilisha. Hata kama una matamanio kiasi gani ya kuwa mtu fulani, lakini Mungu kile alichokupangia ni lazima tu utakikamilisha. Winifrida Kajala Masanja amesoma katika shule ya msingi Mbuyuni, yaani Mbuyuni Primary School, ambapo hapo ndipo alipohitimu elimu yake ya shule ya msingi. Na usichokifahamu tu ni kwamba alipokuwa anasoma katika shule ya msingi Mbuyuni, mwalimu wake wa darasa alikuwa ni Mama Salma Kikwete, ambaye ni mke wa rais wa awamu ya 4 kwa nchi ya Tanzania, ni mke wa Jakaya Mrisho Kikwete. Kajala Masanja alipomaliza elimu yake ya shule ya msingi, basi wazazi wake waliamua kumpeleka mjini Songea kwenda kusoma katika shule ya masista, huku akiwa na imani ya kwamba Kajala akisoma katika shule za mjini basi anaweza akaharibika kitabia. Lakini alipofika katika mji wa Songea katika shule ya masista, kutokana na hali ya hewa ya mji wa Songea wa baridi ulisababisha Kajala kuumwa na hivyo akarejea jijini Dar es Salaam. Na hapo ndipo wazazi wake wakaamua kumhamishia katika shule ya Jitegemee Secondary. Na hapo ndipo Kajala Masanja akaanza kuja ndani ya Jitegemee Secondary School. Ndipo hapo Kajala Masanja alianza kujanjaruka, kwani alipofika tu kidato cha pili alianza kufanya fashion show katika shule ya Jitegemee Secondary School. Basi hapo ndipo ambapo aliendelea na maisha yake katika shule ya sekondari Jitegemee, na kutokana na kupata marafiki wengi na wenye tabia tofauti, basi akawa ni msichana ambaye hapendi sana kukaa kwao, anapenda sana kutembea na marafiki, mpaka pale alipokutana na mtoto ama alipokutana na baba wa mtoto wake Paula Po Majani. Yani inamaanisha alikutana na P-Funk Majani ambaye ni producer na mmiliki wa studio ya Bongo Records. Kajala Masanja na P-Funk Majani wamefanikiwa kupata mtoto huyo mmoja tu ambaye ndo mtoto pekee wa Kajala ambaye anaitwa Paula Po Majani. Kajala hakuwahi kukifahamu kipaji chake cha uigizaji na wala hakuwahi kufikiria hata siku moja kwamba atakuwa mwigizaji. Lakini ndoto hiyo ilikuja baada ya yeye kushawishiwa na JB. Wengi sana tunamfahamu kama huyu ni mtayarishaji mzuri na mwigizaji mzuri sana katika Bongo Movie, JB. Kwa hiyo JB ndiye alikuwa mshauri na mshawishi aliyemshawishi Kajala Masanja kuingia katika tasnia ya filamu. Kajala Masanja ameshinda tuzo mwaka 2016 ya EATV, ambaye ameshinda tuzo kama ya TV Personality Actress. Lakini pia Kajala Masanja amefanikiwa kuigiza katika movie mbalimbali na kuigiza na wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania. Ikumbukwe tu amewahi kucheza katika movie ambayo inaitwa Kijiji cha Tambua Haki mwaka 2012 ambapo alicheza na marehemu Steven Kanumba. Lakini pia amecheza katika movie mbalimbali kama Basilisa, Kigodoro na nyingine nyingi. Lakini pia ndo huyu ambaye alicheza kama main character wa kike katika movie ya Devil's Kingdom, ambayo ndo movie inayosadikika kwamba ilisababisha kuondoka kwa uhai wa aliyekuwa nguli Steven Kanumba. Mwanzoni nilisema ya kwamba Kajala umbo lake na umri wake unadhihirisha kitu. Yaani hapa namaanisha kwamba Kajala anadhihirisha ule msemo ambao unasema mwanamke ni matunzo. Na hapa utasadiki kwa sababu ukimwangalia ni sasa hivi ana umri wa miaka 40 na kitu, lakini bado anaonekana ni msichana mwenye mvuto na anawachanganya wengi, akiwemo kwa sasa anamchanganya sana msanii ambaye alikuwa na mahusiano naye mwanzoni na wakaachana, Harmonize Konde Boy. Kajala Masanja ndo mmiliki wa Kajala Entertainment, ambao ni kampuni ambayo inahusika na utengenezaji wa movie, upigaji wa picha, uandaaji wa documentary na vitu vingine kaza wa kaza. Lakini mpaka mwaka 2021 Kajala Masanja alikuwa anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani zisizopungua 300,000, ambaye ni sawasawa na milioni 689 za Kitanzania. Na huyo ndo Kajala Masanja, na ndo leo anatuhitimishia katika kipindi chetu hiki cha Kalamu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video hii, kwa sababu hapo ndipo ambapo utatupa nguvu ya kuendelea kukuletea makala nyingi na nyingi zaidi. Ulikuwa na mimi Shaban 2001.21, niseme tu mpaka wakati mwingine. Bye bye.